Yes, bana, leo tutakwenda kuangazia ligi kuu nchini Uingereza pale ambapo weekend hii itakwenda kurejea. Klabu ya Liverpool itakuwa mapema kabisa inakaribisha vijana wa Bournemouth kutoka Vitality Stadium. Sasa mimi leo nitakwenda kukuelezea kidogo kuhusiana na klabu ya Leicester City ambao walichukua ubingwa wa EPL 2016 pale. Klabu ya Leicester City bwana ilipata kuanzishwa mwaka 1888, lakini mwaka 1919 ikabadilishwa jina kutoka Leicester na kuja kuitwa Leicester City mara baada ya ligi ya Leicester kupewa hadhi ya kuitwa City. Sasa hapo ndipo klabu ikabadilishwa pia kuitwa klabu ya Leicester City. Ikaenda mpaka 2010 mara baada ya tajiri Vichai kutokea Thailand kuja kuwekeza katika klabu ya Leicester City, ambapo yeye alikuja kuwekeza pale kupitia makampuni yake ya King Power. King Power akajengea uwanja ambao pia ukapewa jina la King Power Stadium, upo hadi leo pale jijini Leicester. Sasa ilikuwa inacheza katika madaraja ya chini. Mwaka 2012 13 ilifanikiwa kupanda Championship na 2014 15 ikafanikiwa kupanda Premier League. Huo ndio msimu wa kwanza kabisa Leicester City wakashiriki Premier League ambapo walishika nafasi ya 16. Mara baada ya msimu huo kustruggle katika EPL, msimu uliofuata 2015 16 Leicester City walifanikiwa kuchukua ubingwa wa EPL. Sasa hapa nataka kitu kimoja tuelewane. Watu wengi huwa wanachanganya, wanadhani kuwa Leicester City msimu ambao walipanda ndio msimu huo huo ambao walichukua ligi. Hapana, Leicester City walichukua ligi katika msimu wao wa pili, kwa maana msimu wa 2014 15 walishika nafasi ya 16, lakini 15 16 ndipo ambapo walifanikiwa kuchukua ubingwa wa EPL. Sasa tukakitazame kidogo kikosi cha Leicester City ambacho kilifanya vizuri. Kwanza kocha wao alikuwa anaitwa Claudio Ranieri ambaye ni Muitaliano huyo. Alifundisha vilabu vingi sana kule nchini kwao Italia, ikiwemo Juventus, AC Milan pamoja na AS Roma. Na 2015 16 cha tajiri Vichai alimsajili kwa pesa nyingi sana, ambapo mara baada ya kuchukua Leicester City alisajili wachezaji wengi sana ikiwemo akina Shinji Okazaki na wengine wengine wengi sana. Sasa kikosi chao kilikuwa kinaundwa na wachezaji mbalimbali. Ukianza golini utamkuta Kasper Schmeichel. Huyu ni mlinda mlango ambaye ni mtoto wa gwiji wa zamani wa Manchester City Peter Schmeichel ambaye alikuwa ni golikipa mkubwa sana. Mwanaye Kasper Schmeichel yeye aliidakia klabu ya Leicester City na ndiye ambaye alikuwa mlinda mlango namba 1 wa Leicester City ambaye ilichukua ubingwa 2015 16. Katika defense tutamkuta hapa Ben Hamer. Huyu ni Mwingereza ambaye alikuwa anacheza upande wa kulia, alikuwa ni mmoja kati ya ma right back wazuri sana kwa msimu ule. Upande wa kushoto alikuwepo Ben Chilwell ambaye baadaye alitumikia katika klabu ya Chelsea na vilabu vingine vingi sana. Ben Chilwell alikuwa katika upande wao akisaidiana na wachezaji wengine ambao walikuwa wanaiunda Leicester City. Katika mabeki wa kati wale wawili kuna mtu mmoja mkazi alikuwa anaitwa Morgan, alikuwa anaitwa Wes Morgan, alikuwa ni kapteni mtu mmoja na mwili mkubwa, mwili nyumba, kwa moja kati ya mabeki wazuri katika msimu huu, na ndio alikuwa kapteni wa Leicester City kwa msimu huu, anaitwa Wes Morgan, ambaye alikuwa anacheza na Matt Haas, huyu pia ni Mwingereza, alikuwa mmoja kati ya walinzi wazuri katika ule msimu. Kutoka hapo kwenye midfield hapa sasa ndio kulikuwa na watu kazi, kulikuwa na N'Golo Kante, Mfaransa huyo ambaye baadaye alitumikia katika klabu ya Chelsea, moja kati ya defensive midfielder wazuri sana katika kipindi hichi na kipindi kile ambacho Leicester walikuwa wanafanya vizuri. Alikuwa anacheza na mtu mmoja alikuwa anaitwa Dan Drinkwater, na yeye baadaye alicheza Leicester City, lakini 2017 alitumikia katika klabu ya Chelsea na baadaye akatolewa kwa mkopo kwenda vilabu mbalimbali, lakini hadi leo anaendelea kucheza. Ni Dan Drinkwater, alikuwa moja kati ya midfielder wazuri sana, kwa anacheza central midfielder huyu jamaa. Winga alikuwa anacheza Riyad Mahrez ambaye alikuwa MVP wa msimu wa 2015 16 ambao Leicester alichukua ubingwa. MVP alikuwa ni Riyad Mahrez ambaye alikuwa na magoli 16 na assist 7 kwa maana pasi za usaidizi. Alikuwa na msimu mzuri sana huyu Mwalgeria ambaye baadaye alitumikia katika klabu ya Manchester City. Alikuwa na kiwango kizuri sana katika msimu husika. Mtu mwingine ambaye alikuwa anacheza ni Mark Gray, Demarai Gray. Unadhani hadi leo anaendelea kucheza. Msimu hili uliopita alikuwa anacheza katika klabu ya Everton. Yeye alikuwepo katika ile Leicester City ya moto kabisa ambayo ilifanya vizuri 2015 16. Sitomsahau pia mtu mmoja alikuwa anaitwa Shinji Okazaki. Huyu ni midfield, huyu alikuwa anacheza eneo la namba 10, alikuwa anacheza namba 8, alikuwa anacheza winga huyu. Huyu ni Mjapani Shinji Okazaki, alicheza Leicester City, baadaye akatumikia katika klabu ya Malaga ambako alikwenda kustafia soka huko nchini Ubelgiji. Alikuwa anaitwa Shinji Okazaki, mtu kazi kabisa huyu jamaa. Sasa kutoka hapo Jamie Vardy, striker force wa namba 9 huyo. Mzee alikuwa na magoli 24 katika msimu wa 2015 16. Alikuwa nyuma goli moja tu ya Harry Kane ambaye alikuwa na magoli 25, alimaliza kama top scorer, lakini yeye Jamie Vardy alikuwa na magoli 24. Alikuwa na msimu mzuri sana na mpaka amestaafu msimu uliopita na magoli 141 katika EPL, moja kati ya watu wenye takwimu nzuri sana kwenye EPL. Jamie Vardy yeye ndo alikuwa kama engine pale mbele.
Hao ndio wachezaji ambao walikuwa wanaiunda Leicester City, lakini wapo wengi wakina King ambao sijawataja hapo, wakina Benrahma ambao nimewataja, wengine wakina Nigel Pearson, walikuwa na wachezaji wengi sana Leicester City. Sasa mara baada ya 2016 kubeba ubingwa, Leicester City hawakuwa na misimu mingine mizuri sana. Mpaka 2018 tajiri wao bwana Vichai anafariki, timu ikachukuliwa na mwanaye ambaye aliwekeza zaidi kuwekeza katika upande mwingine ambao